Karibu sana mtazamaji wa Azam 2. Azam 2 inakuletea kipindi kile ukipendacho, kipindi cha Midundo ya Kale. Utaweza kuwapata na kuwaona watu wa mbalimbali ambao walishiriki katika muziki huu wa zamani, wakiwemo mashabiki, wanamuziki mbalimbali ambao walishiriki katika muziki huu wa zamani. Kukuletea kipindi hiki si mwingine, mimi ni mtangazaji wako Mwinyihami Stazo Mafuta, lakini siko peke yangu hapa, niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe.
Haya, mimi naitwa Adam Zuberi, tutakuwa pamoja hapa na Mwinyihami Mafuta Stazo. Lakini nyuma yangu hapa kuna kundi linaitwa Le Grand Utalii Band. Ni kundi ambalo litaweza kutuletea burudani mbalimbali za muziki huo wa kale. Kwa hakika utapata faida kubwa. Mwenzangu hapa amekwisha zungumza, na bila ya kupoteza muda tutaanza na wimbo ambao hapo awali uliporomoshwa na kundi zima la Maquis du Zaire. Wimbo unaitwa Maburuki. Na vile vile utapata faida ya kumtazama mmoja kati ya wachezaji wa muziki huo mahiri sana, miaka ile ya katikati ya 80, mwishoni kabisa mwa 80, mwanzoni kabisa mwa 90, almaarufu anaitwa Kokoriko. Alimtoa jasho mmoja kati ya wachezaji wazuri sana wa kundi maarufu la Empire Bakuba likiongozwa na Pepe Kalle. Yule anaitwa Bileku Mpasi, lakini hata wajii wao ukiwatazama wote wamefanana. Kwa hiyo Wana Grand wanatufungulia na wimbo huo Maburuki. Karibuni sana Le Grand Utalii Band.
Maburuki, nasikitika mwenendo wako mama, tabia na vitendo vyako vyanikera babu we sherie, kinachokuhangaisha utakuja juta baadaye mama sherie. We mama mzima popote waitwa mzee wa kutumia, sifa gani bwana nieleze? Miaka 10 ya kazi hata msingi huna, mimi Arafa nasononeka yule. Maburuki, nasikitika mwenendo wako mama, tabia na vitendo vyako vyanikera babu we sherie, kinachokuhangaisha utakuja juta baadaye mama sherie. We mama mzima popote waitwa mzee wa kutumia, sifa gani bwana nieleze? Miaka 10 ya kazi hata msingi huna, mimi Arafa nasononeka yule. Maburuki, jaribu kutenganisha maisha mume wangu bila kujihadhari babu we, utakuja juta dunia hii. Tizama tunavyoishi jamani, shida na shida. Sasa tunao watoto wanne bado tunapanga. Mimi Arafa nikuelewe vipi yae? Maburuki, jaribu kutenganisha maisha mume wangu bila kujihadhari babu we, utakuja juta dunia hii. Tizama tunavyoishi jamani, shida na shida.
Jitangazia kwamba wewe ni kimwaga, sare na sare. Ulipewa mkopo kazini, hapo hapo kajitangazia kwamba wewe ni kimwaga, sare na sare. Maburuki, jaribu kutenganisha maisha mume wangu, bila kujihadhari babuwe, utakuja juta dunia hii. Tizama tunavyoishi jamani, shida na shida. Sasa tunao watoto wanne, bado tunapanga. Mimi hapa nikuelewe vipi
Mama Maburuki aye ma. Asante sana wana The Grand Utalii Band, mkiongozwa na waimbaji mahiri kabisa pale kina Chai ya Rangi, James Kunukura na wengine. Hapa ninaye mmoja kati ya madansa waanzilishi yale madansi ya mtaani. Huyu anaitwa Kokoliko, lakini Kokoliko ni jina ambalo limeweka, anaitwa Ibrahim Shadrack Guga, ndio jina lake halisia. Huyu alimtoa jasho bila kumpasi pale Diamond Jubilee. Ilikuwa, hebu tupe kidogo nini Kokoliko, ilikuwaje Diamond siku ile, ilikuwa mwaka gani?
Asante sana Mwinyame. Ilikuwa ni 1993 wakati timu ya Dar Young Africa walivyopata ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati pale nchini Uganda baada ya kufunga Sports Villa. Nadhani ilikuwa bao 2-0 au kama sikosei ni 3-0. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana ambayo tulishindana na Bileku Mpasi wa Empire Bakuba na wa majaji walijaji kwamba tukwenda naye draw.
Hebu tuambie mpambano ule wa wewe na Bileku Mpasi pale Diamond ilikuwa ni rasmi la au wewe ulivamia tu au uliitwa kabisa kwamba njoo leo upambane na Bileku Mpasi?
Watu walikuwa wananifananisha na Bileku Mpasi kabla hata hawajamuona Bileku Mpasi.
Sio watu, hata mimi nilikuwa nakufananisha.
Naam, kutokana na kipindi kile ilikuwa TV bado, kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia zile kanda za cassette za kizamani. Kwa hiyo watu walikuwa wananifananisha na Bileku Mpasi kabla yeye Bileku Mpasi hajakuja Tanzania. Kwa hiyo walivyoniona nimeingia, na kwa sababu nilikuwa nimeshakujijengea umaarufu, nilivyoingia ndani basi watu wakawa wanashangilia, na baadaye nilipanda juu kwani moja kwa moja nikaanza kucheza naye.
Ile miondoko ulikuwa unakwenda pale wewe na yeye Ilifanana sana sana, wala hapana shaka ulimtoa jasho. Ye baada ya pale, maanake tulikuwa tuko mbali, niliona alikupa mkono, alikunong'oneza kitu gani pale?
Alikwambia wewe unaonekana sio Mtanzania, umekuja huku tu kulowea, lakini wewe ni bana Kongo.
Asante sana. Baada ya kuachana na Ibrahim Shadrack Guga Kokoriko, sasa tunakwenda kule Tanga, tunawakuta wagosi wa kaya Atomic Jazz Band wanasema matatizo yamezidi. Matatizo gani hayo? Hatuwezi kuyajua.
Matatizo yamezidi jamaa, ndiyo maana mwishi maneno, mtafanya nini sasa? Ndiyo hali ya dunia, mkizoea kupata jamaa, mkikosa mwaona majuto. Ndiyo ulimwengu jamaa, leo kwangu kesho kwako. Matatizo yamezidi jamaa, ndiyo maana mwishi maneno, mtafanya nini sasa? Ndiyo hali ya dunia, mkizoea kupata jamaa, mkikosa mwaona majuto. Ndiyo ulimwengu jamaa, leo kwangu kesho kwako. Oh, matatizo. Matatizo yamezidi jamaa, ndiyo maana mwishi maneno, mtafanya nini sasa? Ndiyo hali ya dunia, mkizoea kupata jamaa, mkikosa mwaona majuto. Ndiyo ulimwengu jamaa, leo kwangu kesho kwako. Ah, jamani shida, ah, majuto, sasa mtafanya nini? Ah, matatizo jamaa, ah, mashaka, sasa shida zimezidi. Ah, jamani shida, ah, majuto, sasa mtafanya nini? Ah, matatizo jamaa, ah, mashaka, sasa shida zimezidi. Kiweke. Ah, jamani shida, ah, majuto, sasa mtafanya nini? Ah, matatizo jamaa, ah, mashaka, sasa shida zimezidi. Kiweke.
Haya, asante sana. Wimbo huo Matatizo Yamenizidi kutoka kundi la Atomic Lakini hapa umeporomoshwa na Le Grand Utalii Band. Nina mmoja kati ya mashabiki ambao walicheza kweli kweli wimbo huu Matatizo Yamenizidi kwa hisia kweli kweli. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Hassan Rashid.
Bwana Hassan Rashidi, naona wimbo huu umeucheza kwa hisia kweli kweli. Hasa umekumbuka wapi? Nini hasa ambacho umekikumbuka kupitia wimbo huu?
Yamenikumbusha matatizo yapo katika jamii yetu, lakini pia midundo ya mziki huu umenifurahisha sana.
Unauzungumziaje muziki huu wa kale?
Mziki wa kale ni mzuri na unafundisha na una ujumbe mzito ndani yake. Kwa hiyo watu tuendeleze mziki wa kale kwa sababu unagusa jamii.
Haya, nikushukuru sana. Haya, mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamecheza kweli kweli wimbo ambao umemalizika. Wimbo huo uliporomoshwa na kundi la Atomic kwa miaka hiyo, ni miaka ile ya mwanzoni mwa 70. Hii ni Atomic ambayo ilikuwa na mzee John Kijiko pamoja na mwanamuziki Roger Isaac ambao walitengeneza upacha wa aina yake katika uimbaji. Na mzee John Kijiko alikuwa anaimba halafu anapiga gitaa la solo kwa umahiri wa hali ya juu sana. Lakini ndani kuna ujumbe kama alivyozungumza hapa mshabiki wa muziki huu wa kale kuhusiana na swala zima la matatizo. Na nimemtazama vile vile hapa mmoja kati ya wanamuziki ambao umewatazama hapa, huyu si mwingine, mimi namuita PDG Ali Yahaya. Ali Yahaya, wimbo huo amepuliza saxophone hapa nyuma na Le Grand Utalii. Kubwa zaidi kuna historia kidogo. Wimbo ule wenyewe wa Atomic wakati huo kabla Le Grand hawajaucheza leo, aliyepuliza hiyo saxophone anaitwa Johnny Mbura. Johnny Mbura baadaye alitoka kule mkoani Tanga akaingia jijini Dar es Salaam akafanya kazi na kundi la UDA. Baada ya hapo akaelekea kule mkoani Ruvuma mjini Songea akafanya kazi na kundi la Matimila. Wakakutana na Ali Yahaya. Wakati huo Ali Yahaya anapuliza trumpet, wakatengeneza safu moja ya hatari sana ya kupulizaji ya ala za upepo kwa maana ya saxophone pamoja na trumpet. Hata wakati mwanamuziki Mose Sengo Fanfan amekabidhiwa bendi ile awe kiongozi kwa maana ya Matimila, basi hakupata tabu kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo kutafuta wapulizaji. Yeye alikwenda kumchukua Kasalo Kianga na Skasi tu akawaleta. Wakamwambia, kwa nini hukuleta wapulizaji? Akasema wale jamaa niliowakuta pale ni hatari. Kwa hiyo safu ile, mmoja kati ya watu hao ni Ali Yahaya ambaye hapa umemtazama anapuliza hiyo saxophone. Na moja kwa moja tunakwenda tena upande wa burudani, na sasa utatazama kibao kutoka kundi la BAT. Utalifahamu jina hilo, BAT ndio jina la bendi, lakini kibao kinaitwa Kombora. Mmoja kati ya wanamuziki ambao walishiriki kwenye kibao hiko ni Habib Jeff. Utamtazama hapa na atatujuza mengi kuhusiana na kundi hilo la BAT.
Kombora njo nyumbani kipenzi, mama o nipoze moyo we, mwenzio nateseka kombora, tangu juzi bado sijakuona we. Oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi tangu we uondoke kombora, tabu nyingi umeniachia hu, sili wala silali mie kombora we, kucha kutwa na kufikiri wewe. Oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi.
Kombora njoo nyumbani kipenzi, mama oh, nipoze moyo we, mwenzio nateseka Kombora, tangu juzi bado sijakuona we.
Oh, mama nakufa oh, oh, kwa mapenzi oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi.
Tangu we uondoke Kombora, tabu nyingi umeniachia ho, sili wala silali mie Kombora we, kucha kutwa na kufikiri wewe.
Oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi oh, mama nakufa oh, kwa mapenzi.
Kombora hilo la masafa marefu ndio linaondoka kutoka kwao wana BAT Jazz Band, bendi ambayo makao yake makuu yalikuwa pale Pugu Road. Miaka hii tunasema Nyerere Road, lakini zamani ilikuwa ni Pugu Road. Mmoja kati ya washiriki katika wimbo huu wa Kombora si mwingine ni Habibu Jeff Mgalus. Unajua si wengi wanaojua jina la Jeff lilitokea mpirani. Wengi hufikiri kwamba ni jina lako halisi. Labda kwa mtu kama mimi ambaye tulicheza soka pamoja miaka hiyo ndio nafahamu kwamba Jeff ni jina la mpirani. Ilikuwaje ndugu yangu wewe mpaka ukaona mpira haufai tena ukaenda kwenye muziki?
Mpira kwanza, kilichonifanya niache mpira ni kuumizwa umizwa.
Kila saa.
Maana mimi niko center forward. Sasa kuna center half huku kila saa na nimangusha ngusha chini. Sasa jamaa akaniambia bwana wewe mpira unaelekea unakushinda. Rubaka tafuta fani nyingine.
Labda ukaogelea uende kwenye muziki.
Basi bahati nzuri kule nilikuwa nakaa, nilikuwa nakaa na wanamuziki wa Sparks.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nakaa Mshindi Kota zamani.
Ndio.
Basi mtu mmoja anaitwa Lamek, sasa hivi ni marehemu, akaambia bwana mimi naomba uje Sparks ili tupige muziki pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikasema hiyo sio vibaya.
Ndio.
Akamshauri mtu mmoja anaitwa Njenje.
Sawa sawa.
Jina lake ni Mabruki yule mzee. Alikuwa yeah.
Babu Njenje.
Basi Njenje akasema mimi niko tayari kumfundisha hata drums. Basi nikakubali.
Ukaachana na soka ukaenda kwenye muziki.
Nikaachana na mpira sasa, nikaenda kwenye muziki.
Haya, labda kundi lako la kwanza ndio hilo Sparks.
Sparks ya.
Haya, ulipotoka Sparks safari yako iliendelea kwenda wapi?
Nilitoka Sparks mwaka 70, mwishoni mwishoni nikaingia Santa Fe.
Santa Fe.
Ilikuwa Getaways pale.
Ulipotaja nafasi manake Santa Fe lilikuwa kundi la Wakongomani.
Wote wa Kongo wote, peke yangu nilikuwa Mswahili.
Ndio. Aha.
Basi ilitokea tu bahati walinipenda au vipi, na walinikuta napiga na Sparks Anatoglo mwaka 70.
Ndio. Ndio.
Wakaniambia basi sio nataka utoshe mbele mambo, unajua usemaji wao. Nikasema sawa.
Ndio.
Nikamwambia Michael Muto, bwana mimi naomba unipe ruksa niingie na jamaa.
Nisogee kidogo, sawa sawa.
Akasema hiyo hamna shida, kama wanakupenda wao, kwa sababu wao walikuwa wapiga drums wawili.
Ndio.
Alikuwa Mabruki na mdogo wake Michael Muto, George Muto.
Sawa, George Muto.
Akaambia kama unapata nafasi hiyo ni vizuri zaidi. Kipindi hicho nilipata mshahara wa shilingi 90,000.
Elfu shilingi 90.
Ni nyingi 90. Basi nikapiga ile bendi pale. Nikapiga bendi pale mwaka 70, 71 akaja Murenga.
Sawa sawa.
Nikawa naye, tukawa sasa Tanzania wawili.
Santa Fe pale.
Ya Santa Fe.
Sawa kabisa.
Mpaka 72 Murenga akaacha bendi.
Ndio.
Akaenda bendi nyingine, mimi akaniacha pale.
Sawa.
73 mwanzoni mwanzoni na mimi nikaamua kuacha bendi. Nikaenda bendi moja wanaita Groove Makers.
Groove Makers naikumbuka vizuri sana. Nyimbo ambayo ilikuwa inapiga nyimbo sana za kizungu.
Za kizungu ewa. 73 mpaka 74. Marijani akaniambia bwana, sisi tunakaa pamoja hapa Kariakoo. Sasa kwa nini usijiunge kwangu mimi?
Ndio. Safari Trippers kwa maana hiyo. Sawa sawa.
Basi na mimi nilikuwa nampenda sana Marijani.
Ndio.
Nikakubali.
Sasa umekwenda Trippers, lakini bahati nzuri umeitwa na mkongwe mwenyewe, kinara wa kundi la Safari Trippers.
Ni kweli kabisa.
Ulipofika pale nafikiri haikuwa shida, hukuwa na ugeni tena. Haya, wimbo gani wa kwanza kabisa wewe kufika ukapiga hata kabla ya kurekodi, lakini wimbo ambao uliperform wewe wa kwanza kabisa wewe kwamba bwana cheza wimbo gani?
Sikuwa na ugeni. Nipiga nyimbo moja inaitwa Salama mpaka nikaurekodi wimbo wenyewe.
Wapi salama, salama na kuomba. Kwa hiyo Salama wewe ndio ulirekodi.
Piga Salama, nikapiga na nikarekodi na album mzima yote ya Salama ile.
Sawa sawa. Aha.
Na Matida, Matida, oh Matida, yote nikarekodi.
Ulirekodi, cheza wewe. Ndio.
Kwa hiyo nikakaa naye Marijani 74, 75 mpaka 76.
Ndio. Sawa kabisa.
Bali Sidi naye akaniambia bwana, bana bendi yangu bwana ipige drum kidogo wana matatizo.
Marehemu Patrick Palmer. Ndio.
Naomba ujiunge na sisi.
Sawa kabisa.
76 hiyo.
Ndio.
Sasa nyimbo zote mimi nitaweza kupiga za kigogo kweli? Akaniambia utaweza tu. Mbona hizo unapiga zingine huko?
Utaweza, ndio. Ndio.
Tukifanya mazoezi utaweza tu.
Ndio.
Wakati huo walifanya mashindano wao wenyewe wakashinda ili waende Lagos.
Afro Sabini. Lagos.
Aha. Mpaka Mwishe marehemu alikuwa mshindi wa ya pili, ya tatu.
Alichukua nafasi ya pili, Juma Mrisho na Juma Rafiki nafasi ya tatu.
Basi mimi kusikia kwamba walishinda na mimi nikaona hii safari na mimi nikawepo, nikakubali, nikaenda.
Hapa hapa. Ukaenda mpaka Lagos.
Nikaenda Afro 70 sasa.
Kwa hiyo ukajiunga na Afro 70 na safari ya Lagos ukawepo.
Nikawepo.
Sawa sawa kabisa.
Lakini nimeomba Marijani hata hivyo.
Ndio.
Marijani akasema nafasi kama hiyo usiachie, nenda.
Nenda, sawa sawa kabisa.
Basi nikaenda pale nikajiunga na Afro 70, kweli nikafanya mazoezi. Nyimbo zao hazikuwa sio nyingi sana, yani sio kali sana.
Ndio.
Nikaweza pale. Baada ya 77 sasa mwanzoni safari ikawepo ile.
Ndio.
Basi tukajumuika sisi Afro 70 na mimi nikawemo tena.
Ndio.
Marehemu Bakamshe nikawa naye, Juma Mrisho nikawa naye.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tukasafiri wote Lagos.
Sawa kabisa.
Kusema kweli nikapata mafanikio sana.
Ndio.
Nikapiga mzigo kule muda mwezi mzima Lagos.
Sawa.
Tukarudi hapa Tanzania.
Ndio.
Tukakaa mwezi wa 8 wa 9 tukaenda tena Msumbiji.
Sawa sawa kabisa.
Tukapiga mzigo mwezi mzima. Nikaona mafanikio kweli kweli.
Sawa.
Basi kurudi hapa 78 ile mwezi wa 8 Mlimani Park ikaundwa.
Sawa kabisa.
Na mimi niko nakaa
Siku hizo ni Orchestra Mlimani Park, sio DDC Mlimani Park.
sio DDC. Sasa waundaji wa Mlimani Park walikuwa Da International.
Ndio.
Na mimi niko nakaa mtaa ule ule wa Da International.
Sawa sawa.
Akaniambia bwana, akaja Abel Baltazar akaniambia bwana, hapa kuna bendi inaundwa ya Mlimani Park, sio hii. Sasa nakutaka wewe uende Mlimani Park.
Uje kule. Sawa sawa.
Nikasema lakini nitaajiriwa, sema haina bendi ya serikali.
Ndio.
Basi nikakubali. Nikakutana na Mlenga, nikakutana na George Kesi Omojo ambaye tulikuwa wote huko.
Sawa sawa. Ambaye mlishakuwa wote huko. Sawa kabisa.
George Kesi Omojo naye nikutana naye Tonics mwaka 73 hiyo.
Sawa sawa. Na Tonics ulipiga eh?
Nilipiga.
Sawa kabisa.
Basi kuliona kumbe huyu mbona namjua mimi, huyu namjua. Ndio nikajiunga pale sasa 70 Mlimani Park sasa.
Sikinde. Sawa.
Ndio bado Abeli akawa wanamuziki na wanaunganisha unganisha mpaka tumeenea.
Sawa sawa. Kwa hiyo toka ulipojiunga na Sikinde wewe hukuwahi kutoka kwenda kwenye bendi yoyote.
Sijawahi hata mara moja, sijawahi kutoka hata mara mpaka sasa.
Watazamaji wapendwa, Habibu Jeff ndio mwanamuziki ambaye amecheza na Sikinde miaka chungu mzima. Ni peke yake ambaye kati ya waanzilishi wa kundi la Mlimani Park aliyobakia Mlimani Park. Wengine wote kwa ujumla wanamuziki waanzilishi wa kundi la Mlimani Park duniani wamebakia wanne tu, mmoja wapo akiwa ni yeye. Lakini aliyobakia Sikinde ni yeye peke yake. Waliopo duniani ni yeye, Cosmas Tobias pamoja na Ibrahim Mwinchande na Abdalla Gama, wanne tu ambao wako duniani mpaka sasa hivi. Lakini aliyobakia Sikinde ni Habibu Jeff peke yake. Je, unaniambia nini, mafanikio gani umeyapata wewe katika muziki? Muziki kwa ujumla, sio Sikinde, muziki kwa ujumla.
Muziki kwa mimi mafanikio ni makubwa. Kwanza nimejifunza mengi sana.
Ndio.
Alafu Mlimani Park imenisafirisha sana.
Sawa sawa.
Nimeenda Austria, Germany, Uholanzi, Ubelgiji.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimepata faida sana kujifunza mambo kule.
Sawa, mwisho kabisa Habibu Jeff, labda sijui nikuulize, unaionaje show yetu?
Mimi kusema kweli kwanza nilivyoambiwa nije hapa nisikutegemea kama inakuwa nzuri namna hii.
Ndio. Ndio.
Nachosema Nawapa pongezi hii Azam 2 kwa kubuni vitu kama hivi, kwa sababu ziko television nyingi au ziko radio nyingi.
Ndio. Ndio.
Sijaona vitu kama hivi wafanye.
Ndio.
Lakini Azam 2 wametafuta kitu ambacho kwangu mimi naona si niseme nini.
Huyo ni Habibu Jeff Mgalus, yeye mwanamuziki wa kundi la Sikinde Ngoma ya Ukae toka lilipoanza mpaka hivi sasa. Tunaagana naye, tunakuja tena kukutana kipindi kibao kingine cha wana Dar es Salaam Jazz Band, Majini wa Bahari, tabu nyingi nilizonazo.
Tabu nyingi nilizo nazo, nami ninajuta kukupenda wewe. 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 Tabu nyingi nilizo nazo, nami ninajuta kukupenda wewe.
Haya, kibao hiki kinaitwa Tabu Nyingi, Kiliporomoshwa na kundi la Dar es Salaam Jazz mwaka 1967. Hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam Jazz hasa. Hapa umewatazama Le Grand Utalii, yupo hapo Elibariki Kunukula, yeye alikuwa anamuenzi mzee Hamisi Nguru katika safu hiyo ya uimbaji, na upande mwingine hapo umemtazama hapa James Mulamba, yupo hapa nyuma yangu hapa upande wa kulia, yeye amemuenzi Juma Akida kwa sababu wimbo huu waliimba watu wawili, Juma Akida pamoja na Hamisi Nguru. Kwa sasa tunakwenda upande mwingine wa burudani. Le Grand Utalii, karibuni sana, mtuletee kibao kinaitwa Mama Watoto kilichotungwa na Marejani Rajabu akiwa na kundi zima la Dar International. Lakini hapa utaimbwa na kijana anayekuja juu kweli kweli katika fani ya muziki, anaitwa Mayunga.
Midundo ya kale we Mayunga na Utalii Band. Mama watoto acha roho mbaya hii, na kusimama na kuomba mama, huyo ni mtoto sawa na watoto wako. Ni dhambi kubwa mama kumfanya mtumwa, au kwa sababu mama yake katoweka. Si kosa lake mwana, hiyo ni kazi ya Mola. Na kusimama na kuomba mama, uwe na huruma, huyo ni mwana yatima. Mame, usimtese mwana oh, majirani wanalalamika
Oh mama watoto, oh mama watoto, oh mama watoto,
unavyomtumisha mwana.
oh mama watoto,
Mama nasema
oh mama watoto,
usimtese mwana oh.
oh mama watoto.
Mama watoto acha roho mbaya hii, na kusimama na kuomba mama, huyo ni mtoto sawa na watoto wako. Ni dhambi kubwa mama kumfanya mtumwa, au kwa sababu wazazi wake wametoweka. Si kosa lake mwana, hiyo ni kazi ya Mola. Na kusimama na kuomba mama, uwe na huruma, huyo ni mwana yatima.
Oh mama watoto,
Mame, usimtese mwana oh, majirani wanalalamika
oh mama watoto, oh mama watoto,
unavyomtumisha mwana.
oh mama watoto,
Mama nasema
oh mama watoto,
usimtese mwana oh.
oh mama watoto. Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye akuomba, hiyo ni kazi yake Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye akuomba, hiyo ni kazi yake Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Uhai umeumbwa na kifo vile vile kimeumbwa. Usisahau na wewe pia ni kiumbe, ipo siku na wewe yatakukuta. Ayo, ayo.
Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye akuomba, hiyo Ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
Uhai umeumbwa na kifo vile vile kimeumbwa. Usisahau na wewe pia ni kiumbe, ipo siku na wewe yatakukuta. Ayo, ayo.
Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye hakuomba, hiyo ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
Dunia mama ina mateso mama, ina mateso mama, yeah. Dunia mama tambara bovu, oh mama, tambara bovu mama, yeah. Ayo yo, ayo lo lo lo, mama, ah. Eh. Ayo yo, ayo lo lo lo, mama, ah. Eh. Hoka.
Haya, asante sana. Umetoka kutazama wimbo ambao awali uliimbwa na gwiji wa muziki ama jabali la muziki anaitwa Marijani Rajabu. Marijani Rajabu kwa sasa hatunaye, ametangulia mbele ya haki, lakini hiki ambacho kimefanyika hapa ni kuenzi kile ambacho hayati Marijani alikifanya kupitia tungo hiyo. Wimbo huu unaitwa Mama Watoto, aliutunga mwanzoni kabisa mwa miaka ile ya 80 akiwa na kundi zima la Dar International. Lakini hapa wimbo huo umetendewa haki na kundi zima la Le Grand Utalii, lakini mwimbaji kiongozi anaitwa Mayunga. Mtazamaji utajiuliza Mayunga huyu ni nani? Kwa sababu amefanya kazi kubwa, kazi mzuri ya kuutendea haki wimbo huo, lakini pia kumuenzi jabali la muziki hayati Marijani Rajabu. Tungo za hayati Marijani Rajabu ni shida sana kutembea kwenye mashairi yake, kupanda na sauti yake, lakini Mayunga ameweza kumuenzi kwelikweli jabali huyu wa muziki. Mayunga, nikupe hongera kwanza kwa kazi nzuri.
Asante sana, asante sana.
Lakini mtazamaji hapa nataka kufahamu Mayunga huyu ambaye amebeba sauti kubwa kabisa ya jabali la muziki, Mayunga ni nani?
Naam.
Labda umfahamishe mtazamaji kwanza.
Kwa kweli Mayunga naweza kusema kwamba ni msanii wa kizazi kipya. Vile vile wengi wananitambua kwa kama ni mshindi ambaye niliwakilisha vizuri sana nchi yangu katika mashindano ya kuimba kimataifa Afrika ambayo yalijulikana kama Airtel Trace Music Star ambayo yalifanyika Kenya. So niliweza kushinda na wengine ambao wananifahamu sana kwa nyimbo zangu ambazo nimeweza kutoa, nyimbo kama Nice Couple, nyimbo kama Tell Me Why, nyimbo kama Please Don't Go Away ambayo nilimshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani ambaye anaitwa Akon. So yeah, na sasa hivi nimeachia wimbo wangu kama juzi hivi naweza kusema, unaitwa Nawekeza. So yeah, nadhani hapo mpaka hapo wengine wote washanifahamu.
Haya, mtazamaji, huyu anaitwa Mayunga, umemfahamu sasa Mayunga ni nani? Mayunga, nirudi kwako katika hii kazi ambayo umeifanya hapa ya wimbo huu Mama Watoto. Kwa mara ya kwanza kabisa umeletewa hili shairi Ulilitazama maneno ambayo yameimbwa humu ndani. Lakini ulikuwa unausikiliza huu wimbo. Huyu bwana alikuwa wakati mwingine anapanda sana. Uliopokeaje huo ushairi?
Yaani kikweli cha kwanza niseme kwamba nyimbo za kale ni nyimbo heshimiwa sana. Na unapokuwa unazimba, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa wanakaa chini wanatulia. Unajua katika swala la melodies wanazingatia sana mianguko ya sauti, matamshi ya maneno, unajua vitu ambavyo muhimu sana kwa wasanii ambao mfano kama sisi wasanii wa sasa hivi ni vitu vingi sana vya kuzingatia, na unakuta katika hata uangalizi wao wa melodies ni za kuishi, ndio unakuta nyimbo zao mpaka sasa zinakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipokuja kupata au kupewa wimbo huu nikaambiwa ufanye hiyo, nikasema da, kikweli inabidi nifanye kitu hapa, nisiweze kumwangusha mzee wangu kikweli, kwa sababu kwa kipindi hicho hata nilikuwa sijazaliwa, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifurahi sana na nikakamata maneno vizuri na kufanyia wimbo kazi vizuri, na nilikuwa nina amani moyoni mwangu kwamba nitaufikisha vile ipasavyo, na kweli tumefanikiwa. Yeah.
Aha, ni mwanamuziki gani wa muziki huu wa kale ambaye wewe anakuvutia sana? Maana huyu ni jabali la muziki ambaye ameimba huu wimbo.
Yeah.
Labda kuna mwanamuziki ambaye anakuvutia sana ambao wamejikita katika muziki huu wa kale katika kumbukumbu zako. Inawezekana usimfahamu, lakini ukanipa kionjo chochote cha wimbo ambao labda huyu bwana mimi nampenda sana.
Kuna huu wimbo bwana ulikuwa unaimba, wakati wa ujana wangu mimi baba yenu. Wewe bwana kikweli siwezi kusema, wanamuita Gurumo kitu kama hicho, mzee wangu Mungu amrehemu, nadhani ameshafariki. Kikweli ni wimbo ambao naupenda sana. Vile vile hata Marehemu TX Moshi William, nyimbo zake nilikuwa napenda sana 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 melody, mimi napenda sana melody nzuri. So yeah, hao ni watu ambao kikweli nikisikiliza nyimbo zao wanaburudika sana na najifunza mengi.
Shukrani sana. Muziki huu wa kale umebeba mambo mengi sana ikiwemo ujumbe. Kwa mfano huu wimbo Mama Watoto, nilikuwa nakutazama hapa unauimba kwa hisia kali, ulikuwa unazama katika ujumbe ambao Unapatikana ule ndani kuhusiana na huyu mama ambaye anampa mateso yule mtoto yatima.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo wewe mwenyewe katika tungo zako labda una mipango gani ya kuenzi hizi kazi za wazee wetu hawa, kuelimisha jamii kupitia ujumbe katika utunzi?
Naam, kiukweli kwanza nikizungumzia hata huu wimbo wa mzee wetu Mama Watoto, kwa upande mwingine nimeona kwamba hauzungumzii tu swala la yatima. Nadhani inazungumzia hata watu kuishi vizuri na ndugu zao, yani kwamba kwa upendo jumla, tuachane na hizo vitu vingine. Kwa hiyo hiyo na sisi inatufundisha, kwa sababu si tungo zetu mara nyingi tunaangalia kitu tu ambacho tunamwangalia mtu mmoja na kumpelekea message huyo mtu mmoja, hatuangalii kwa upana. Lakini kwa upande wangu kikweli imeweza kunifungua, kwa sababu unaposikiza mashairi unaangalia na jinsi ambavyo yeye ameuandika ule wimbo na kutoa katika methali ile, ina maana kabisa kwamba alikuwa amedhamiria kufikisha ujumbe ambao na kweli jibu lake ni kwamba wimbo unaishi mpaka sasa hizi. Kwa hiyo tunajifunza wengi kama wasanii wa kizazi kipya, na kiukweli tunafanyia kazi ambao wamekuwa wameyafanya hususan katika tungo zao. Naam.
Mwisho kabisa, Mayunga, una lipi la kuwajuza vijana wenzako ambao wapo katika muziki huo katika kuenzi tungo hizi za muziki wa kale huu?
Yani kwamba ili tuweze kukuza sanaa yetu vizuri sana, lazima tuangalie chimbuko la wapi huu muziki ulipotoka, na tuheshimu sana vile vitu ambavyo wamefanya, kwa sababu kama hichi kitu mimi nimefanya, kwa kweli nimefanya kwa heshima sana, kwa sababu sijawahi kupata nafasi kama hii ya kuweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nimependa na imenifungua kwa upande wengine. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana tuweze kutizama pia kwa jicho la pili kazi za wazee wetu na kuweza kuzienzi, kwa sababu zinaweza zikatupa manufaa baadaye.
Kwa sasa tunawakaribisha hapa Le Grand Utalii. Watakuja na kibao ambacho kilichezwa na kundi la Jamhuri Jazz Band, kundi ambalo lilikuwa na makazi yake kule mkoani Tanga, na ni kundi ambalo lilitengeneza msingi wa muziki ambao ulikuja kuteka soko la muziki wa kale kule nchini Kenya. Hapa nazungumzia ushiriki wa wanamuziki Wilson Peter na George Peter na wengineo ambao walihamasishwa na wanamuziki hao kwenda kufanya muziki kule nchini Kenya, na wakapata mafanikio makubwa ya kuteka kabisa soko la muziki kule nchini Kenya. Binafsi huwa nawaita mabalozi wa Tanzania kule nchini Kenya katika tasnia ya muziki. Kwa hiyo Jamhuri Jazz vile vile mafanikio hayo yametokana na mkoa wa Tanga kukusanya vipaji mbalimbali kupitia mashamba yale ya mkonge. Hakika zao la mkonge lilileta maendeleo makubwa sana kule mkoani Tanga, ikiwemo swala hilo la muziki, hususan muziki huu wa kale. Le Grand Utalii, karibuni sana, mtuletee kibao mahiri kabisa kutoka kundi la Jamhuri Jazz Kule mkoani Tanga. Karibuni sana. Shingo ya Upanga ndio jina la wimbo.
Nangoja nini duniani bila kuwa na wewe mwenye shingo ya upanga? Ni wewe mpenzi duniani mwenye mwendo wa maringo na hatua za hesabu. Nifanye nini duniani ujue na kupenda wala kamwe sitakuacha. Nangoja nini duniani bila kuwa na wewe mwenye shingo ya upanga? Ni wewe mpenzi duniani mwenye mwendo wa maringo na hatua za hesabu. Nifanye nini duniani ujue na kupenda wala kamwe sitakuacha. Fahari yako na kusifu kwa sura yako safi mwenye shingo ya upanga. Oh, ninayo ya muhimu dada, njoo nikueleze mwenzangu, nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga.
Mwenye mwendo wa maringo, hatua za hesabu, tabia ya pekee, mwenye shingo ya upanga.
Nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga.
Sintakuacha, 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 sintakuacha.
Nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga. Nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga.
Mwenye mwendo wa maringo, hatua za hesabu, tabia ya pekee, mwenye shingo ya upanga.
Nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga.
Sintakuacha, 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 sintakuacha.
Nateseka kungoja, fanya uje kwa haraka, ni wewe mpenzi wangu mwenye shingo ya upanga.
Hao si wengine ni Jamhuri Jazz Band, wanyama wakali.
Bendi ambayo maskani yake ilikuwa pale mkoani Tanga. Na hii ndio hasa asili ya Simba Wanyika kutokea huko. Manake huwezi ukaongea Simba Wanyika bila kuwataja Jamhuri Jazz. Manake hasa wapigaji waliokwenda Simba Wanyika kuanzisha Simba Wanyika wote wengi wao walitokea katika kundi hili.
Labda niongezee hapo tena kwamba hata kundi la Les Wanyika msingi wake umeanzia hapo hapo Jamhuri, kwa maana ya Profesa Omari Shaban
huko huko alitokea Jamhuri, Simba Wanyika, Les Wanyika.
Les Wanyika.
Ndio.
Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana katika tasnia ya muziki kule nchini Kenya. Walikwenda kuusimamisha muziki huu wa kale kule nchini Kenya. Sawa sawa.
Basi naona ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Midundo ya Kale kwa siku ya leo. Tunawaaga watazamaji wetu. Sisi tunafikia tamati ya kipindi hichi, tunaondoka, lakini kama ninavyosema mara kwa mara, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo kabisa wa kipindi kinachokuja. Tunasema karibuni na kwaherini. Usikose kuangalia Azam 2. Asante sana.